Shika sana ulicho nacho, asije mtu. Yeah. Shika sana ulicho nacho, asije mtu. Mbingu mpya na nchi mpya vinaandaliwa kwa watakatifu. Mbingu mpya, haleluya, bali mbingu ile na nchi ile vinaandaliwa kwa watakatifu, hakitaingia chochote bali.
Umeokoka, unashika Biblia. Haleluya. Fuata kanuni. Hiyo umeondoka kidogo, umeondoka. Sasa Yesu mfumo wake aliotoa kwetu, ametoa mfumo mzuri sana wa maisha ya kuishi hapa duniani. Na ndio maana nataka nikwambie asubuhi, kwa sababu Mungu alikuwa ananiambia waambie wasipofuata kanuni watauona wokovu mgumu, tena wengine watarudi nyuma usiwategemea. Sasa ziko kanuni kwenye kitabu changu cha kanuni za kubarikiwa nimezieleza, ziko kanuni kama nne hizi ambazo Roho Mtakatifu alinipa. Jambo la kwanza, lazima huyu mtu aliyeokoka aishi maisha matakatifu. Kanuni ya kwanza. Ukitaka uone baraka kwenye dunia hii, wewe uliokoka, lazima ujitenge na dhambi. Bila dhambi, bila kuacha dhambi, kutembea na dhambi, hutaona baraka. Na ndio maana ukisoma Yohana 9 mstari wa 31, yule kipofu baada ya kufunguliwa anasema twajua kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa mcha Mungu na kuyatenda mapenzi yake humsikia huyo. Hiyo ni kanuni. Kwa hiyo tusiingie kwenye mgongo tumeokoka alafu tunafanya dhambi. Sahau kabisa habari za baraka. Kwa hiyo kanuni ya kwanza, ili tubarikiwe, ili tuinuliwe, ili tuishi vizuri kwenye siku hizi za mwisho ambazo zina mauzauza na tabu, lazima tujitenge na dhambi. Kanuni ya pili, nafupisha tu hiyo, nitakuelezea huko mbele. Ya pili nitaelezea huko mbele. Ya pili ni lazima ufanye kazi kwa bidii zote. Amka usiku wa manane, nenda kalime, kafanye biashara. Kulima, kufanya kazi ni agizo la Mungu mwenyewe baada ya bustani ya Edeni kukumba Adamu. Akamwambia Adamu, kailime kwenye bustani ya Edeni. Sio kabla ya maanguko Mungu alitoa agizo la kufanya kazi. Naomba tuelewane hapo. Kufanya kazi sio matokeo ya anguko, ni agizo kufanya kazi. Mwambie jirani yako, fanya kazi. Ndio kanuni jamani, mnanielewa? Sasa Wapentekoste mara nyingi tunakosea. Tukiokoka tunafikiria vitu vitateremka kutoka kwenye bati puu, haviteremki kwa namna hiyo. Jamani, mnanielewa? Nafuta hiyo. Wewe uliyezoea kuombewa kwenye wallet yako, pokea. Nataka pokea au pokea, inakwambia utaombewa miaka 20 1000, hela haziji kwenye wallet. Naona nagusa maeneo fulani hapo. Ndio Biblia jamani, mwambie jirani yako ndio Biblia. Huu ni uongo wa wajanja wajanja wa siku za mwisho. Wewe ufanye kazi afu nikuombea mimi. Pokea kwenye akaunti yako benki hizo, unazijua hizo hela zimetoka wapi? Alafu ni wajanja tu wanaambizana namba fulani fulani fulani, chukua namba fulani, unawajua washirika wangu haya. Alafu kule amekaa mtu kwa meseji mambo tayari hapa sasa zinaingizwa milioni 10, milioni 5. Kwani unafikiria tujui? Tunajua. Mungu ni Mungu wa kanuni. Aliposema tuilime nchi, Mungu wa kanuni. Tuache uvivu, tuache kulala. Kina mama mnanisikia? Nyie kina mama nisikilizeni. Kuna kina mama tangu asubuhi anasugua kucha cha, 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 cha. Na kioo. Utajikrimu, utajikrimu na kope hizo unazibadilisha, unaziweka kope. Fanya kazi. Alafu siku hizi mnaweka makucha ya kishetani. Hivi hamjui mtandao wa shetani? Mnaweka makucha marefu, unajua hayo makucha? Mama hafanyi kazi mikucha hiyo. Unamvaa shetani kabisa. Sasa kibaya, hata mnapoenda huko kujisaidia, hata kujitawaza, mnajitawaza kweli? Unaona shetani alivyo, anapandikiza mikucha hiyo au na mikope. Watu wanageuza kuwa yani mnabandikiza vitu gani mnavyovifanya jamani? Wewe uliumbwa hivyo, ukiwa hivyo, wewe ni unapendeza kuliko vitu unavyovipaka na kuviweka. Acha. Mwambie jirani yako, hii ndio injili ya siku za mwisho. Jamani, tunakwenda mbinguni. Mungu ni wa kanuni. Alipokuumba alijua hizi nyusi zangu ataziweka ndogo ndogo, kwa mwingine zimerefusha, atajua pia ataweka hizi hapa, ataweka. Sasa siku hizi mnakoboa koo, akina mama ndio wenye majaribu. Alafu alikujua wewe una rangi nyeusi, akakuumba hivyo hivyo. Matokeo yako unachukua madawa, unaanza kujikrimu kuanzia huku mpaka huku, unakwenda jehanamu. Unakwenda jehanamu. Unamfanya Mungu aliyekuumba hajakuumba vizuri. Mungu alipotuumba alituumba vizuri. Mimi nilikuwa ninafanya hayo mambo kabla sijaokoka. Silikuwa musician bwana. Lazima musician upendeze, unajikrimu. Wakati wa zamani miaka ya nyuma ili hati wanajua wale wakina mama. Unajikrimu, unajikoboa, unajikoboa mwili mzima unajikoboa. Ndio type za Kongo hizo. Kongo mpaka leo ndio maana Mungu amenipeleka kule kwenda kuhubiri injili iliyo hai. Sasa wewe unapojikoboa au unameza vidonge, unamwambia Mungu nini? Hivi mnajua huu ni mtandao wa shetani? Mnanielewa jamani? Ishi kwa kanuni. Kama Mungu amekuumba mweusi, amekuumba mweupe, mwambie Mungu asante. Kama utaka atakuja malaika kuja kuambia, lakini mimi Mungu ameniambia niseme. Ulize jirani yako mwambie uko sawa sawa hapo, lakini jamani, Mungu alipotuumba anatujua. Bajeti yangu mimi George anaijua, kila kitu anajua. Mimi nilipookoka nikaambiwa, George, kujikrimu acha, kujipodoa basi. Kwani unapojipodoa haja yake nini? Wakuone nani? Mimi nawauliza, mnajipodoa? Sisemi akina mama wako akina baba wanajipodoa. Mimi nilikuwa ni mmoja wapo, lakini nimepona. Ili ukipita mtaani, na ilikuwa ukijikrimu unavaa mavazi yako, alafu unapita mtaani. Kaka George, alafu ndio unaleta mapepo sasa ya uzinzi. Wanawake wanajipanga wanakufukuzia hivi. Ni roho hiyo. Sasa wewe ukiitwa si mtaani utalaumu hapo? Si umejikoboa? Umefanya mambo yako. Kwa hiyo unaita hizi waje. Ile ukali eh? Jamani, mengine anashuka kutoka juu. Mwenye kupona atapona, asiyepona basi imekula kwake. Karabosekerebo. Jamani, mimi ndio ninachopewa hichi. Sasa Mungu ni Mungu wa kanuni, tufanye kazi. Amka asubuhi, mwanamke unalala usiku, asubuhi unaamka, unajua nyumba iko hivi. Wanataka nani? Suzana, haya chemsha maji ya baba. Sipika chai hiyo, kwani huioni mikate hiyo? Wewe umepiga blanketi tu. Suzana anashughulika, anachemsha maji ya baba, anapeleka bafuni, anaenda kuchemsha chai, amekaangiza maandazi, ameweka na mayai. Anayeonekana nyumbani ni Suzana, sio wewe. Acheni uvivu wa kina mama, acheni kuwapa mahusiano kazi ya kumiliki nyumba zenu. Mungu anasema na nyinyi. Sikilizeni, hili ni agizo kutoka juu. Uvivu, tatizo hili. Ndio maana sasa pressure jamani, wewe mafuta umekula, ufanye Hizo tunaambiwa toka toka, mengine bwana ni mazoezi tu. Ndio maana nasema wiki hii njoni hapa, madaktari wameagiza dozi. Fanya kazi. Kwa hiyo katika siku za mwisho hizi, kama watu hawataishi kwa kufuata hizi kanuni za kiroho, watu watapata taabu sana, na hata baadhi kuiacha imani. Yaani kama watu hutafuata hizi kanuni, unategemea uende kwa nabii, uje kwa nabii George nikutabirie, naiona hela yako, naona milioni 5 zinaingia hizo, naona baraka zako, naomba gari zako. Nakuambia sikiliza, utakaa miaka nenda rudi, gari huioni. Gari inakuja kwa kutafuta pesa, kufanya kazi, kufanya biashara, sio ujanja ujanja.